Juzi, Your Excellency, sababu tuko kwa mambo ya graduation ya hawa watoto wetu wamesoma. Juzi serikali imetangaza ya kuwa tumepunguza karo ya watoto wetu wa universities kwa asilimia 40. 40% reduction in fees for our university students. Pia, Your Excellency, because now we have graduates ambao wanasomea short courses kwa TVETs na the other colleges. Your Excellency, ni vizuri kukujulisha ya kuwa budget ambayo tumefanya mwaka huu, Higher Education Loans Board ambayo pia inapeana support kwa vijana wetu ambao wanasomea vocational and technical colleges, tumeongezea pesa kutoka 36 billion mpaka bilioni 41, up to 41 billion, an extra 5 billion shillings, ili tuweze kusaidia vijana kama hawa ambao wanasomea short courses. La mwisho, Your Excellency, Mheshimiwa Kiunjuri ametuuliza sababu hawa wana graduate, amepanga mambo ya empowerment yao. Pia tuko na wana bodaboda ambao ni ndugu na dada wetu ambao wako kwa hii biashara, na umesikia chairman akisema tuwachangie ili kwa sacco yao waweze pia kujimudu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hiyo kazi ya empowerment unajua wewe umekuwa ukiiongoza, na nimeona imesumbua watu wengi Kenya ambao hawaelewi hii empowerment program ambayo tunafanya iko kwa manifesto yetu ya Kenya Kwanza. Ile tulisema ni bottom up, tukasema tutajenga masoko na pia tutawasaidia wale walioko chini wapande juu. Kama ni mtu wa bodaboda aweze kupata bodaboda yake, sio kutumia ya mwingine, anamlipa pesa, ili ile pesa anapata kila siku inamsaidia kwake, na kama amepata pesa kwa sacco yake ya bodaboda inamsaidia. Kwa hivyo tumekuja pia tuungane na Mheshimiwa Kiunjuri sababu huwa anatembea na sisi. Nĩ inyuĩ mũheaga Kiunjuri rũtha oke acere na ithuĩ? Nĩ mũmũheete rũtha? Si mnamuona anaenda kutusaidia kwingine? Na sababu huwa anaenda kutusaidia kwingine, ndio tumekuja tukiwa wabunge wengi, na ndio nimemuuliza niongee dakika moja, sababu nimeona Wachira ameongea hapa, alafu anaenda kuketi. Jane Kagiri anaongea, anaenda kuketi. Sarah, dada yetu, jirani yetu, ameongea, akaenda kuketi. Nikasema wacha hawa wameongea kwanza, walipe ile wameongea sababu ya hawa watu wa bodaboda. Kana tiguo andũ aitũ? Nigetha tuthie narua, Deputy President akiongea, wale ambao hajaongea watatusalimia na mtu anatoa pesa zake ili tuhakikishe wana bodaboda pia they are equally empowered as those who are graduating today are empowered.